Ndugu wanahabari, leo jeshi la polisi lingependa kutoa ufafanuzi kuhusiana na kushikiliwa na polisi mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kutokana na kuwepo na upotoshaji mkubwa kuwa anashikiliwa kwa sababu ya kupanga na kuandaa kongamano la katiba mpya huko Mwanza. Freeman Mbowe alikuwa anafahamu fika kuwa ana tuhuma zinazomkabili na kwamba wakati wowote angehitajika polisi kwa hatua nyingine za kisheria mara tu uchunguzi dhidi yake utakapokamilika, hatua ambayo sasa imefikiwa. Kama ilivyokuwa kwa baadhi ya watu kucheza na nyakati na matukio, akaona ni vyema akimbilie Mwanza kwa kigezo cha kongamano la katiba mpya, ili akikamatwa umma uamini amekamatwa kwa sababu hiyo. Na kwa bahati mbaya, taarifa zilizoenea ndani na nje ya Tanzania kwamba amekamatwa kwa sababu ya kongamano la katiba mpya. Ndugu wanahabari, napenda ifahamike sasa, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe anashikiliwa na jeshi la polisi kutokana na tuhuma zinazomkabili na kula njama ya kufanya vitendo vya kigaidi ikiwepo kuua viongozi wa serikali, ambapo wenzake sita washafikishwa mahakamani kwa sababu uchunguzi dhidi yao ulikuwa ushakamilika. Hata hivyo, uchunguzi unaoendelea kule Mwanza kuhusiana na kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani ukibaini kuwa kuna sheria aliyovunja, hatutasita kumfikisha mahakamani pamoja na viongozi wengine wa chama hicho wanaoshikiliwa kule Mwanza. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutii sheria, kanuni, taratibu za nchi kwa ajili ya kudumisha amani, upendo, mshikamano na utulivu wa nchi yetu. Kamwe tusikubali kurubuniwa na baadhi ya watu wanaocheza na nyakati na matukio ili kufanikisha ajenda zao.